Amenizinga pande zote, siwezi kutoka. Amenifanya mnyororo wangu mzito. Amenizinga pande zote, siwezi kutoka. Amenifanya mnyororo wangu mzito. Inawezekana mnyororo, ukifungwa na mnyororo huwa una tabia zake. Mnyororo unakufunga, alafu mnyororo unakuwa ni mzito, hata mguu hauwezi kunyanyua kwa sababu umefungwa na mnyororo. Penda nikwambia kwamba kuna wakati unaweza ukaishi maisha ambayo ukahisi ya kwamba ni kawaida kwenu kuwa hivyo. Napenda niwaeleze kitu cha pekee zaidi. Watu nao waona hapa mbele walio kilimani, asilimia kubwa wengi wameokoka, wamemwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini kuna mtu yuko hapa mlimani ambaye ameokoka, ni msomi, yupo chuo kikuu. Nikija mwaka ujao simkute kwenye hiyo hatua, nitamkuta na kazi yake. Kuna mtu yuko mahali hapa amemwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni kijana, hana kazi yoyote. Nikija mwaka ujao namkuta kwenye hatua nyingine. Hiyo ni kanuni ya kimungu. Kuna binti yuko mahali hapa ameokoka, amemwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amemwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa ubinti wake. Leo hii namuona yuko hapa, ni wa kawaida sana, lakini mwaka ujao nitamkuta kwenye hatua nyingine. Kuna mama yuko hapa leo hii ni wa kawaida sana, amempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nikija mwaka ujao sitamkuta kwenye hii hatua, nitamkuta kwenye hatua nyingine, kwa sababu tu amemwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Napenda nikwambia kwamba kama haujaokoka siku ya leo, the way nitakavyokukuta leo, the way ninavyokuona sasa, hata mwaka ujao nitakachokiamulia nitajiona tu mvi. Kuna watu nilikuwa naongea nao leo nikawaambia, ukiangalia tu sampuli ya mwili wangu, ukiangalia kwa umakini, leo hii nikija mwaka ujao, wewe nitakukuta unaitwa bibi, alafu mimi bado yanki. Makofi na vigelegele kwa ajili yangu. Lazima nijivunie kwa kweli. Haleluya. Ni sampuli ya mwili wangu. Ni Mungu kanibarikia mimi, tena kanitunuku mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana nikawa hata na miaka 30 yuko mbele bado niko yanki. Mungu hana upendeleo. Mungu sio John my friend, wala Mungu sio Mwajuma. Penda nikwambia kwamba huyo Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu wa hatua nyingine, ni Mungu wa level nyingine. Inawezekana leo hii uko level hii, lakini utaongezeka level nyingine pale tu umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hauwezi kuvuka level nyingine ukiwa umefungwa mnyororo. Hauwezi kwenda hatua nyingine ukiwa umefungwa mnyororo, mpaka huo mnyororo ukatike, mpaka huo mnyororo ukatwe, ili uweze kwenda level nyingine. Kuna watu wako miaka na miaka wako vile vile tu, tena wako vibaya sana. Akionekana kulingana na umasikini wake, ukimwangalia kwa umakini unahisi kama ni mchawi. Umasikini mbaya, umasikini ni mbaya, sio mchezo. Yaani unakufanya kuna the way sura yako inachongoka. Ukimkaribia mtu sema wewe ndio uliyenijia usiku wewe. Haki ya nani? Wewe ndio uliyenijia usiku, ulinikaba, ulinikaba. Kuna siku moja nilikuwa nasikia story moja hivi kwenye redio, ni taarifa ya habari, inasema kwamba mwanaume aliota ndoto usiku akiwa amelala, aliota anapambana na mwizi, anapambana na mwizi, wanapigana na mwizi. Yule mwizi akamwahi. Yule mwizi alikuwa na panga, jamaa akapambana, akamwahi yule mwizi, akamlaza chini pale. Alimkaba yule mwizi, alimkaba mpaka yule mwizi akafa kwenye ndoto hiyo, mpaka yule mwizi akafanyaje? Akafa. Anaamka asubuhi, kumbe akaua mke wake. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati anasema anapambana na mwizi, kumbe anapambana na mke wake kitandani. Mama anapambana mpaka anatoa macho. Hey, mume wangu, kumbe jamaa yupo kwenye ndoto, anaota ndoto.
Anakandamiza. Mwanamke anainua mikono, miguu, unaniua baba, baba John unaniua. Jamaa angalio, akakaba kweli kweli mpaka kaua. Anaamka asubuhi anajikuta, hey, kumbe nimemuua mama wawili. Penda nikwambia kwamba hicho ni kifungo, tena ni kifungo cha mnyororo. Ukiwa umelala kitandani huwa unaota nini? Kuna watu niliwaambia mimi nikilala huwa naota nipo kwenye gorofa langu nzuri. Na ndoto ya kumiliki gorofa, my friend. Hivi hivi nilivyo, nina ndoto ya kumiliki nini? Gorofa, na nitajenga. Ni ndoto yangu my friend. Piga makofi na vigelegele kwa ajili yangu. Lakini kwa sababu mimi naota nipo kwenye gorofa, kwamba nimejenga gorofa, wewe unaota nini mwenzangu? Inawezekana unaota unakimbizwa kwenye mitaro tena yenye maji machafu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mimi naota niko naendesha gari nzuri, wewe unaota unakabwa, kumbe unakabwa kweli kweli. Ukiamka asubuhi macho mekundu kwa sababu ya kukabwa, ukihisi kwamba ni ndoto, kumbe walikuwa wanakundika kweli kweli. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ndoto zingine zinasababishwa na kifungo. Haujawahi kuota mafanikio kwenye maisha yako. Haujawahi kuota kama una familia nzuri kwenye maisha yako. Haujawahi kuota kama umefaulu kwenye masomo. Haujawahi kuota. Kuna wakati mama mpaka alikereka. Mama yangu mimi alikereka. Maana tukienda shuleni tumesoma we, chakula anatupa, tukirudi nyumbani tunamletea zilo. Tunakuja na zilo tena na akili zetu timamu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mama ana shida ya kusema sasa hivi watoto sisi ni wafanye nini? Ufanye nini? Labda ugeuke kuwa mwalimu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Napenda nikwambia kwamba matokeo ya familia yako yapo kwenye ndoto yako. Matokeo ya ndoa yako yapo kwenye ndoto yako. Matokeo ya nyumba yako yapo kwenye ndoto yako. Hayajatokea hayo matokeo kwa sababu umefungwa, my friend. Kuna mahali umefungwa, ni kwa sababu tu matokeo hayajatokea. Mimi sina ndoto ya kujenga ghorofa. Nimeanza kuona matokeo ya tofali moja, tofali jingine na tofali jingine zinakuja. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kuna wewe unaweza kahisi kwamba hayo matofali yako wapi? Mimi najua yalipo. Najua yalipo. Hayo ni matokeo ya ndoto yangu. Matokeo ya ndoto yako ni gani kwenye maisha yako? Binti yangu, ndoto yako ina matokeo gani? Mama yangu, ndoto yako ina matokeo gani? Kuna mtu alikuwa ananisimulia, anasema kwamba wakati niko binti, ni mama huyo ananisimulia, wakati niko binti, tena binti aliyechangamka, tena nilikuwa binti mzuri, ndoto yangu ilikuwa nitaolewa na mwanaume mzuri, mwenye gari lake, mwenye Prado, mwenye gorofa, lakini matokeo yake mimi ni muuza mchicha. Hiyo ni ndoto yako. Kwa nini hiyo ndoto haijatimia? Kwa nini haijatimia, my friend? Napenda nikwambia kwamba hiyo ndoto uliyokuwa unaiota ndio uhalisia wa maisha yako. Mama Bishop yuko pale, inawezekana ndoto yake siku moja mimi niwe mwanae. Imetimia, my friend. Kwa hiyo nikiwa na mamangu, kwa nini nisilinge? Kwa kama kawaida naikamilisha ndoto yake. Piga makofi kwa ajili ya mama yangu. Haleluya. Hiyo ni ndoto yake. Kama imekamilika usione wivu. Kama ndoto yako haijakamilika, my God, pambana siku ya leo, umpokee Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa ndoto yako. Pambana siku ya leo, umpokee Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa hatima yako. Mpokee Yesu leo awe ni Bwana na Mwokozi wa ndoa yako. Mpokee Yesu leo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya.